眼，然后呢，就让人给剁了啊！
Wakati wote basi binti Ming Dao Ming alikuwa akiendelea kumtafuta Zhang Junbao, lakini alipoelekea katika lile lango jengine la kijiji bado hakufanikiwa kumuona. Alijaa wasiwasi mwingi sana. Unaweza kuona hata uso wake unaonyesha kuwa hana furaha kwa sababu hajamuona. Lakini upande wa pili pia Zhang Junbao amekosa utulivu kabisa, naye anatamani sana kumuona Ming Dao Ming, wakati huo akiongozana na Qin Sirong.
你都不用这么着急吧？
Hivi kwa nini una wasiwasi namna hiyo?
应该的，也
Yule si ni mtu mzima kabisa? Yaani unahisi labda pengine atakuwa kwenye hatari au pengine ameondoka.
如此，但她终究是个女孩。
Yule ni binti bwana, lazima niwe na wasiwasi.
也许他想清楚了，起了。
Ukifikiria tena, inawezekana ameamua kusepa zake.
我平常那么爱跟她吵架，说不定她生了我的。
Inawezekana kabisa atakuwa amenikasirikia.
是啊，女孩子都是，
Ndio hivyo. Wasichana waga wanakuwaga wana hasira za karibu sana.
嗯，
Akamuuliza, na wewe si ni msichana pia?
我就不是一般。
Ah, mimi sio msichana wa kawaida tu.
哎，边吃边等好了。
Sasa huku anamshika kimahaba. Mwamba akaipotezea ile. Lakini kwa mara nyingine tena hapa tunapata kumuona Brother Yitishian, mpiganaji mwenye kipaji kikubwa sana cha Kung Fu, mmoja kati ya wapiganaji ambao wanapaswa kuangaliwa sana katika hii sinema. Unaweza kuona anaingia katika kijiji hiki, lakini alipokuwa akitembea tembea anagundua kwamba mazingira yalikuwa ya kitofauti kidogo. Hapa palikuwa na msiba ambapo tunaweza kumuona Tao Shuzi akiwa na kundi lake katika masuala yao basi ya kuomboleza omboleza. Mpiganaji huyu mashuhuri kabisa anakuja katika kijiji hiki na anapata kundi la Tao Shuzi likiwa katika maombolezo ya msiba.
大点声！
Basi walipeana signal pale baada ya kumwona Master Yi akitokea upande wa pili. Walisalimia.
你看什么看呢？
Wewe unashangaa nini?
哎，这女的是想晕了！
Wewe mwai huyu mama, unaona anapoteza fahamu wewe.
哎哎哎，小心啊！
Uwe makini, mweke chini kwanza.
哎，李大侠，黑风镇一别，多日不见。
Aisee, ni muda mrefu sana tangu tumeonana mara ya mwisho.
没有啊，反正啊，这儿死的人多了。
Watu wengi sana wamepoteza maisha hapa.
那
Si unaona na sisi tuko kwenye msiba hapa.
我沿路过来，
Vipi, mbona watu wanakufa namna hiyo?
不是，
Labda kuna magonjwa ya kuambukizana.
哎呦，凶残的
Ndio, kumetokea magonjwa, watu wanakufa sana, lakini pia kila usiku wanawake wamekuwa wakipotea.
挂在树，忍受最讨
Inasemekana kwamba wengine wamekuwa wakijiua pia, na kuna mtu pia ambaye amekuwa akiwabaka wanawake.
呀！不管那些妇女岁数
Huyo mpuuzi sijui ni mtu wa namna gani, amekuwa akiwatafuta wanawake tu, halafu anawachukua mabinti wadogo wadogo tu, tena wakati mwingine anavamia majumbani mwao.
小，银说赔一点。哦，你看看，你说他为什
Halafu unasikia kaka, unaona hata yule binti mdogo unayemuona pale, yani hivyo hivyo ndio waga anawachukua wanawake wadogo wadogo kama hao wanawateka.
么怕那个人女的像恶魔一样，厉害，
Yani huyo mshenzi huyo, sijui kwa nini anawachukua wanawake anawafanyia hivyo.
还是无法抓住他。哎，看呀，
Sisi wenyewe hatupendi kabisa. Master Tao Shuzi naye akaja akasema vile vile.
你看，没有，就是这个例子。
Unaona angalia Master Yi, si unamwona yule binti pale?
李大侠，
Na yeye pia amefanyiwa hivyo hivyo.
大侠，
Walivyogeuka tu namna hii, hawamuoni tena Master Yi.
不会吧？难道易大侠
Usije ukasema tena huyo chizi atakuwa amemteka na Master Yi.
这个淫贼不光喜欢女的？
Hapana, huyo anateka wanawake tu, sio wanaume.
胡说！
Acheni upumbavu.
看，
Itakuwa ameenda kumtafuta huyo mpumbavu.
一定是去找那个
Master Yi atakuwa ameenda kumtafuta. Basi Master Yi kweli bwana alikuwa ameenda katika kijiji kumtafuta huyo anayebaka wanawake. Akasikia kelele, kuna binti moja analia huko ndani ya kwamba anahitaji msaada. Ajabu ni kwamba baada ya kuvamia pale ndani, anashangazwa kumwona binti ambaye tunamuita Hong Nia. Hong Nia, mwanamke aliyekuwa basi analia kana kwamba ni mwathirika. Basi kumbe ni kwamba alikuwa ametumia mbinu tu.
淫贼，看你往哪跑！
Wewe mpuzi, unathubutu kunitoroka? Basi alianza kutumia mbinu zake. Hong Niang alikuwa ni mmoja kati ya maadui wanaotoka katika kundi la Four Demons of Western Region, wale wapiganaji hatari kabisa ambao huwa wanafanya vitu viovu na huwa wanatumia nguvu zisizokuwa za kawaida. Sasa unaweza kuona Mwamba alikuwa ameingia kwenye 18 zake bila kuelewa. Amekuwa akijitahidi kumtafuta baada ya Hongniang kumtoroka. Sasa kadri alivyokuwa akiendelea mbele, pale alipokuwa anaingia, alikuwa anaingia katika eneo ambalo lina pori kidogo. Akapata kuna binti moja alikuwa chini akiwa ni kama vile amefanyiwa kitendo ambacho sio cha kawaida, binti akiwa analia.
姑娘，
Akamwambia binti. Sasa yule binti jinsi ambavyo anaonekana ni kama anaogopa sana.
安全了，别欺负你了，
Akamwambia usiogope, niko hapa. Wala hakuna mtu mwingine, niko hapa. Binti analia kweli kweli.
拜托你别哭了，乱乱，
Hebu acha kulia basi. Wala usiogope, eh? Mimi si niko hapa.
我被那恶魔抓，
Huyu mpuzi mbakaji aliniteka mimi. Yaani ni bora nijiue. Mara akamkumbatia.
好吧，哪里？
Haya, kwani wewe unaishi wapi? Mimi nitakupeleka nyumbani. Basi tunapata Master Yi Tian akaamua basi kumbeba mgongoni ili aweze kwenda naye.
那别再哭了，昨天晚上的事情你就当它过去就算了。
Unaweza ukaona basi kwa mara nyingine tena anamwambia nitakuimbia wimbo.
唱完这首，
Tutaenda tu hivyo hivyo, utasikia wimbo tu mpaka tutafika nyumbani. Wakawa wametembea kwa umbali mrefu sana. Kidogo yule binti ambaye alikuwa amebebwa mgongoni akaanza kuonesha tabia ambazo sio za kawaida.
姑娘，家到底住在？
Binti, nyumbani kwenu ni wapi?
姑娘，
Binti anajaribu kumsemesha lakini binti hajibu chochote.
能迷路了，我好累啊。
Itakuwa labda umepotea na mimi nimechoka. Basi tupumzike kidogo. Hakumfokea. Akamwambia tupumzike kidogo.
怎么了？
Binti akajifanya kama amezidiwa.
你救了我，
Naweza kufanya chochote labda kukulipa kwa wema wako. Basi nioe.
姑娘，
Binti kajilegeza pale.
姑娘，
We vipi? Hebu kuwa na heshima basi.
重一点，我去附近找水。
Ngoja nikakutafutie maji ya kunywa. We pumzika hapa. Lakini kidogo yule binti akaanza kucheka vicheko vya ajabu. Ikabidi Master Yi kumuuliza, wewe ni nani? Alitoa kitu katika uso wake na ndipo tunaona ni yule yule binti Hongniang. Baada ya kushindwa kumshinda Master Yi kwa nguvu za kawaida, alitumia ujanja kwa kujifanya msichana aliyekuwa amebakwa ili kumfanya Master Yi apunguze ulinzi wake.
身上有一独门暗侠，
Akamwambia hii ndio siri ambayo huwa mimi naitumia.
自知无力。
Sisi watu wa namna hii katika kabila letu ambalo sasa ndo wanamaanisha Four Demons. Anamwambia kwamba tunatumiaga mbinu. Unaona, alipombeba alitumia mbinu yake ya sumu na harufu maalum ambayo inamfanya Master Yi apoteze fahamu. Hii inaonyesha kwamba Hongniang ni hatari zaidi kwa hila kuliko kwa mapanga. Hivi ndivyo ambavyo basi alimuweka Master Yi kwenye 18 zake. Alitumia sumu.
随便叫点摘菜吧，
Kwa hiyo tunakula nini? Mimi nakula mboga za majani tu. Kama vipi tuagize chakula lakini kwa mboga za majani.
比较好啊。
Msichana mrembo kama wewe unatakiwa pia kula mboga za majani.
不会是
Vipi, mbona unaniongelesha hivyo? Au umetokea kunipenda nini?
你说呢？
Acha ujinga.
你救了我一命，
Mimi nakuwa mwema tu kwako. Kwanza nakushukuru kwa sababu ulikuwa umenisaidia.
关心明姑娘，是开玩笑而已。
Acha utani basi. Kwa hiyo wewe unampenda zaidi Miss Ming, akimaanisha Ming Dao Hong.
一定是不告诉我。
Sasa kwanza, kwa nini mbona hapa hakuna mhudumu?
弄你，那你是不是应该检讨一下？
Au labda tutafute njia nyingine ya kumpata.
不动声色，转过头去就开始笑你。我知道，
Watu watakucheka sasa.
鹌鹑仔呢？
Maana yake hapa naona hata huduma hakuna.
我们是好朋友啊，我们两个人一条命。我仰慕我，
Sisi ni marafiki, si ndio? Kwa hiyo lazima kumpata, tutampata.
同心
大哥，这是用来形容夫妻的。
一样啊。
Wakiwa wanaendelea kusubiria chakula pale, sasa wanashtukia huko nje palikuwa kama na kamvutano fulani. Ilibidi watoke kwenda kuangalia nini kinaendelea. Pana mfanyabiashara huyo ambaye ni katika hiyo hoteli, basi lilikuwa limenyofolewa bango lake hapo juu, na hii kidogo basi ikamshangaza jamaa, ilibidi aingilie.
生人家招牌
Hapa tunamwongelea basi Master
华佗在世，你大祸
Zhang Junbao. Tunaona kuna huyu mtawa alikuwa na mind kidogo, na huyu muuza duka ambaye basi pia ana kahoteli hapa alikuwa akibishana naye.
他为什么不合适这个？
Kwani ni kitu gani kinawafanya mnagombana? Huyu alitakiwa kumtibu mtoto wangu, lakini basi amenipatia dawa, amechukua pesa yangu, alafu mtoto wangu hajapata nafuu yoyote. Sasa huyu muuza duka kidogo kama alikuwa anajaribu kujieleza, Lakini alikuwa anakatishwa.
起来，
Haya, nyie wawili. Kwanza sio makosa yenu.
怎么会有儿子？
Na kwa nini wewe mtawa una mtoto? Ndio nina mtoto, mimi si mwanaume, wewe unaniulizaje swali kama hilo?
平等嘛。
Sawa basi, kumbe sisi wote ni sawa.
你真有慧根啊！
Afadhali umetumia busara.
了，就这样算了吧。
Kwa nini sasa unavunja bango lake?
我今天便宜了你。
Yaani sitakusamehe wewe mjinga. Basi akamwachia lile bango na kuondoka.
小兄弟怎么称呼啊？
张军，
Jina la mtoto wako ni nani?
什么名字？
Sasa hataki kusema jina la mtoto wake.
无名，无名即是有，不必执着。
Akasema hana jina.
有名即是无名，没儿子
Unaweza kumuita jina lolote. Unaweza kumuita jina lolote. Mtu yeyote ambaye ameamua kuwa na mtoto sita lazima atampatia jina.
啊，高人。
Hata katika maandiko yenu, kwani hamwambii?
好了，
Sasa angalia, Chin Sirong akamwambia, wa, tuna mambo mengi tuondoke bwana. Wakiwa wameondoka, huyu mtawa kumbe ana katabia fulani, ana kama kaugonjwa kwa kupoteza kumbukumbu. Akakutana na watu fulani ambao walikuwa wanamtafuta Master Zhang Junbao.
见过这个人？
Basi walimuonesha picha.
总礼貌。
你
Oya, tunakuuliza umewahi kumuona huyu?
没见过此人。
嗯，先说点好听的。
Ah, mimi sijamuona bwana.
哎，这还差不多嘛。
Hebu ondokeni, ondokeni zenu hapa.
我不能走啊！
Kwanza kwa nini muondoke?
宝在哪儿呢？
Tunamuulizia Zhang Junbao.
我上吗？我跟
Kwani mmemwona nimemshika mimi mkononi mwangu hapa? Basi wakabishana bishana pale. Sasa akiwa anaendelea mbele.
别惹事。
Oh, hebu tusababishe fujo hapa tuondokeni.
大师，你真够朋友，
Ah, kumbe wewe ni mtu mzuri eh?
还没说到20句，
Nimeona jinsi ulivyobishana nao pale.
真够义气。
Wewe ni rafiki mwema kabisa.
我
Sasa sijui nikuiteje.
光了，
Ah, basi si wameshaondoka, hebu tulia kidogo.
面吗？
Kwani mimi nawajua nyinyi?
你说你儿子病得，
Wewe si ulisema kwamba mtoto wako ni mgonjwa sana?
你怎
Nani amewaambia?
你说的？
Si ni wewe umetuambia? Ah, ina maana umeshasahau.
么？我为什么要告诉？
Mimi kwa nini niwaambie kwamba mtoto wangu ni mgonjwa? Hebu tuondoke, huyu mjinga atakuwa kichaa. Huyo alivyokaa kidogo hivi akakumbuka.
我想起来，所以
Ah, kumbe wewe ni daktari. Kweli lazima nitakuwa nimekuambia kwamba mtoto wangu ni mgonjwa. Daktari tafadhali msaidie mwanangu.
不是啊，我不是大夫啊。
Mimi sio daktari bwana. Nani amekwambia mimi daktari?
人家
Twende msaidie mwanangu.
妈妈，
Basi waliongozana mara moja.
儿子病了，还把他放。
Kwani mtoto wako anaumwa kitu gani?
没办法，他就喜欢这个。
Anaishi hapa.
哎呀，乖儿子，我
Mwanangu mzuri, nimemleta daktari.
好了啊！
儿子
Ah, kumbe huyo ndo mtoto wako.
我前几天都
Amekataa kula, amekataa kunywa.
吃不喝呀，
Tangu nimnunue amekataa kabisa kufanya chochote.
站都站不起来。
Yaani hataki hata kusimama, hataki kuinuka hata hapo chini.
了，
Ah, basi mimi nitajua tatizo lake nini. Haya punda, jina lako nani?
欢欢，
Anaitwa Wan Wan.
怎么
Haya, kwa nini sasa unakuwa hutaki kula?
你会跟
Kumbe unaweza kuongea na punda?
上纸龙虎凤？
Mimi naweza kuongea na chochote mpaka madragon, machui.
走了，别再学。
Wewe bwana, hebu fanya haraka bwana, hayo matatizo ya huyu mtu tumalize tuondoke. Huyo ni Chin Sirong anamwambia.
什么？你
Haya, hebu niambie kwa nini hutaki kula?
这红萝卜蛮新
Karoti hizi ziko fresh kabisa.
水了，
Kwa nini hutaki kula? Haya, niambie kwa nini.
问世间情为何物？
Ni kwa sababu ya mpenzi wangu Chin Chin ameniacha.
心里，我活在这，
Maisha yanakuwa yani ya tabu kweli bila mpenzi wangu.
我儿子跟，
Kwani mtoto wangu anakuambia kitu gani? Inahusiana na mapenzi, tulia mzee.
别说的天花乱坠，驴哪懂爱情啊？
Hebu acha ujinga, punda hawawezi wakafanya mapenzi, hawawezi kuwa na mahusiano.
混的。
Hata wanyama wanakuwa na mahusiano, tulieni.
那你怎么帮我儿子？
Sasa utamsaidiaje mtoto wangu?
欢哥，你的爱人 在哪里啊？
Sasa brother Huan, hebu niambie mpenzi wako Shinshin yuko wapi?
过着两
Tulikuwa tukiishi pamoja mpaka huyu jamaa alivyokuja kumnunua, alivyokuwa amenichukua mimi, tukawa tumetengana.
人埋走了人生的，在这世上。
Maisha yangu hayana maana tena. Basi alimuelekeza wapi ambapo alimnunua punda huyo Huan Huan.
看到啦，
Huyo mtawa alimpeleka mpaka ile sehemu.
不才是。
Mbona naona punda watatu tu hapa, labda tuingie ndani. Basi wakaamua kuchagua, wakaingia ndani.
请问，
Haya, kati yenu ni nani anaitwa Shinshin?
不是我，
Sio mimi.
是我。
Mimi hapa. Kale keupe ndio Shinshin.
是你就行。
Kadem ka Huan Huan. Safi sana. Yaani mwenzako huko Huan Huan anajuta kwa nini mmetengana. Hasa kuna muuzaji hapo alikuwa anafuatilia. Wakati huo basi pia yule mtawa yuko nje pale.
都没看到，别出。
I say Jogoo, hebu kausha usiseme chochote. Basi Jogoo alipokausha, basi tunamwona hapa mwamba mwenyewe aliamua kumchukua yule punda Shinshin, shemeji yetu, kwa Wan Huan. Alimpeleka mpaka kwa Wan Huan. Brother Wan Huan, Hebu amka uone nani amekuja hapa.
啊，欣欣，
Shin Shin, Shin Shin, Huan Huan. Punda kamuona mwenzie. Shin Shin, nimekumisi.
欢哥，我也好想你哦。
Na mimi nimekumisi pia. Basi wote watatu wakawa wanashuhudia punda hawa ambao wanaonesha lovey dovey, mapenzi yakawa wameanza kushamiri. Tunamwona Huan Huan akiwa ameinuka kutoka chini, sasa ameamua kula.
热。
Ehe, na hapa tunamwona Zhang Junbao akasema, unaona jinsi ambavyo sasa wako vizuri eh? Haya, wapatie unachotaka. Basi aliokota punda, I mean aliokota karoti na akaanza kuwalisha, na walikuwa wanakula vizuri kabisa. Hii ni baada ya Huan Huan kumpata mpenzi wake Chinchin.
当然啦，要一何必？
Anakula ndio sasa hivi amempata mpenzi wake, hiyo ndio dawa yake.
现在
Hii tamthilia ina vitu vya kufurahisha sana. Wakati unapokuwa na stress basi unazipunguza taratibu. Unaweza ukaona kipaji ambacho ako nacho Zhang Junbao kinaweza pia kuunganisha wengine.
喽，你以为像你一
Wewe ulidhani kwamba hao ni kama wewe, kazi yako kushika tu upanga muda wote.
再说，
样，吵着人家
Hebu sema tena hivyo. Hebu usiwasumbue, hao ni wapendanao.
八卦和尚，
Haya, kwa heri bwana mtawa.
太好，
Haya basi, naona mambo yanaenda vizuri sana.
缘
你别忘记，
Usisahau kuna mambo muhimu inabidi tuyafanye.
啊，要找飞龙
Ninajua kwamba tunamtafuta General Feilong.
畜生说笑，
Sasa muda wako wote naona unafanyia vitu vingine, lakini wale ni wanyama, inabidi kuwajali pia.
这是我的特长，你不要跟着我啊。
Na ni hobi yangu kuongea nao.
不是保护你，是保护岳将军的遗物，知道？
Lazima pia uhakikishe kwamba hazina ya General Shen ina Feilong inatunzwa kama inavyotakiwa.
干嘛？现在要尿尿，我不就快了？
Sasa hebu subiri kwanza nijisaidie.
快点，
Fanya haraka.
啦，不要催啦。
Ah, wacha kuniharakisha bwana. Mara kidogo akawa ametekwa.
对吧？
Junbao. Wakati amemuita Junbao, tunaona wale four demons wakiwa wametokea.
不用这
Yuko pale Snake Demon, yuko pale Blood Slave.
道理。
Wakaanza kuongea na Chin Sirong.
君宝
Huyu ni nani amemchukua?
怎么了？心疼那小子了？
Kwanza utatusamehe sana.
别讲。
Tumemweka kwenye mtego kwanza.
一天我们跟着你们，你跟张
Alafu acha kujifanyisha. Nyewe wawili tunaona jinsi ambavyo mnazoeana.
追查岳飞遗物的下落。
Yaani hujamuuliza kabisa kuhusiana na hazina yenyewe.
还以为我们的红娘是个淫娃荡妇，
Na sijui kwa nini umekaa hapo unafanya kitu ambacho hatujakutuma kufanya.
的纠缠，
Huyu unayemwona hapo, huyo bonge huyo mwenye kitambaa cheusi kichwani ndio anaitwa Snake Devil.
那大
知道
Huyo ndio anakuaga analituma lile joka kubwa chatu lile. Lile chatu ni la kwake.
一天行在红娘手上，
Basi hapa akawa amewaambia kwamba inasemekana kwamba Itisha kwanza hao ndo walimwambia kwamba
话少说。
个姓
Itisha inaonekana kwamba alikuwa amejaribu kuzozana na Honia, lakini Honia naye akawa amemzidi nguvu.
是而知了。
Sasa sijui kwamba saizi atakuwa haya atakuwa ameuawa. Basi walikuwa wamemwambia hivyo, na basi bibie aliondoka mara moja ili kwenda kujaribu kuona jinsi gani anavyoweza kumsaidia mwamba Master Yi, yani Yitisha.
看我，
Hebu niangalie, niangalie basi. Sasa utakumbuka Hong Niang baada ya kuweza kumuweza mwamba mwenyewe hapa Master Yi. So unakumbuka Master Yi ni kama alipoteza fahamu kutokana na sumu alizokuwa ametumia huyu mrembo Hong Niang. Adui namba 1 ambaye basi anatokea katika kundi pia la Four Demons, wa hatari kabisa.
人人
Basi akaanza kumfanya ni kana kwamba mtoto kama toi vile. Mbona unang'ang'ana hivyo?
了之后，又吃了我的五谷酥软丹。
Anamwambia. Au labda dawa zangu, sumu zangu ndo zimekulegeza namna hii. Basi mara anamfunua, mara anamfunika.
好一个
Ikawa kama ndo kwa utaratibu kenyewe. Handsome boy. Akamwambia niue tu.
这么可爱的男人，
Hapana, siwezi kumuua mwanaume mzuri namna hii. Sasa ni kama wamekasirikiana.
好，
Akamwambia sikiliza, mimi mbona nakuwa nakupenda alafu unaniona kama sina maana. Mara nampapasa papasa huku akiwa amemfunga kwa nguvu sana kwenye ile nguzo. Master Yi alikuwa anajisikia hali mbaya. Hiyo ni kutokana na jinsi ambavyo huyu mrembo wa Hong Niang alikuwa ametumia sumu zake ambazo sio za kawaida. Chi Sirong akawa amefika eneo husika.
最好不要管。
We mshenzi, ulitaka kufanya nini kwani hapa? Unataka kupigana na mimi kwa ajili ya huyu mwanaume?
好不要脸！
Hivi hata una aibu wewe? Wakaanza kupambana.
小心！
Sirong, kuwa makini. Sasa utajiuliza kwa nini Master Yi anamwambia Chi Sirong kuwa makini. Ukweli ni kwamba huyu Chi Sirong yeye pia anatokea katika familia muhimu sana ya wapiganaji wenye uwezo mkubwa na anafanana sana na mpenzi wa zamani wa Master Yi Tian. Na huyo mpenzi wa zamani wa Master Yi Tian alikuwa anaitwa Yanran.
怎么样啊？
Vipi, unataka na wewe nikufanyie mambo? Lakini pamoja na kwamba basi wote wamepeana sumu, sumu ambayo basi alikuwa amepigwa nayo machoni huyu mrembo Hongnian, akamwambia ilibidi aondoke huku akimwambia kwamba nitakupata tu. Lakini pia unaweza kuona bibi ya Hongniang alitumia pia sumu kumweza kumdhibiti Chi Sirong. Basi tunamwona akimfungua hapo Chi Sirong akimtoa Master Yi pale alipokuwa ametekwa na kisha wanaondoka pamoja. Nimekueleza kuhusiana na Yanran. Yanran ndiye ambaye basi alikuwaga kipenzi, mwanamke aliyempenda sana Master Yi zamani hizo. Takueleza kuhusiana na huyu mwanamke utapata kuelewa kwa undani. Kama utakumbuka katika episode za mwanzo kulikuwa kuna binti moja anaitwa Hanshen na mwingine anaitwa Shaodi, na kulikuwa kuna harusi ifungwe kati ya Hanshen na brother Yi, na brother Yi akakataa kufunga ile ndoa. Mwanamke alikuwa akiongelewa sana wakati huo alikuwa ni Yanran.
你满意了吧？快去帮我找点厚的衣服。
Hasa bibie huyu anajisikia hali ya baridi sana. Ni sumu ambayo basi alikuwa amefanyiziwa na Hongnian. Na unaweza kuona ile baridi jinsi ilikuwa ikimpiga, ilibidi afunikwe na manguo mengi sana.
二位这是
Oya, we vipi? Mbona umemfunika namna hii?
掌柜的，
Tafadhali mtumishi.
有没有？
Nahitaji chumba kizuri. Walikuwa wameenda guest house.
我看姑娘病，
Huyu mbona anaonekana kama anatetemeka sana, atakuwa anaumwa kweli huyu. Acha ujinga basi.
他舍不得病。
Wewe hiyo inakuhusu nini?
哎呀，
Ah, we vipi?
姑娘要是得
Huyu atakuwa kabisa na magonjwa ya ajabu.
不好吧？
Unataka waambukize watu hapa? Basi ni kama huyu mwenye guest alikuwa anataka kwa mambo yawe mengi.
要不然他
Kwa hiyo unataka afie hapa au?
不做不做，
Achana na maswali bwana. Hebu muondoe hapa.
最后
Sasa kwa mara ya mwisho nakwambia tena. Chumba unacho au huna?